Unaitwa Mr. LEONARD MESHARK OTUOMA, ni mdau wa maendeleo katika wilaya ya Rorya, lakini vile vile ni kada mwaminifu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo napenda maendeleo kama vile wanachama wa Chama cha Mapinduzi wanavyopenda maendeleo.
Kwa muono wako wewe kama msomi kijana ambao unapatikana katika wilaya ya Rorya, lakini pia ni mdau wa maendeleo, chanzo ni kipi?
Tukisema chanzo ni nini au nikitaka kujibu hili swali, nadhani inaweza nikalijibu katika sehemu kuu mbili. Sehemu ya kwanza ni administration, kwa maana ya uongozi. Na sehemu ya pili ni kwa wale wanaoongozwa. Uongozi ni dhamana, na dhamana unapewa na watu. Tukitoka katika vipengele hivyo viwili, naweza nikavizungumzia tena. Nikisema uongozi namaanisha kwamba ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya mkurugenzi wa wilaya, ofisi ya mbunge wa wilaya wa jimbo la Rorya, lakini vile vile ofisi ndogo ndogo zilizoko katika kata zetu, ofisi zetu za serikali za mitaa na mpaka chini kwenye mashina. Hawa watu wote wanatakiwa waungane, wafanye kazi kwa pamoja, kusiwepo na kutengana hata kidogo. Jambo hili limekuwa ni kitendawili katika wilaya yetu. Wakati mwingine kumetokea na ukinzani wa hapa na pale, jambo ambalo linachelewesha maendeleo. Lakini kama watu hawa wangefanya kazi kwa pamoja, tungeweza kusonga mbele kwa haraka sana. Namaanisha nini? Ili kiongozi yeyote wa ngazi ya wilaya aweze kupata taarifa kamili ya matatizo ya wananchi, lazima taarifa hizi zije kutoka mashinani kule chini kwa uhakika na kwa mfumo ulio mzuri. Kama taarifa haziji, kama hatutakuwa na viongozi wa serikali kwa maana wa mabalozi wa nyumba kumi kumi imara, kama hatutakuwa na wenyeviti wa vijiji imara, kama hatutakuwa na maafisa watendaji wa kata imara, kama hatutakuwa na madiwani imara, swala hili litazidi kuwa ndoto. Nasema hivyo kwa sababu wilaya ya Rorya ina vyanzo vingi sana vya mapato. Hatuwezi tukasema kwamba hatuna vyanzo vya mapato. Mji wa Mwanza, ukifika Mwanza, ili mtu aweze kujua kwamba umefika Mwanza, lazima uwe umepiga picha kwenye roundabout ile ya samaki. Maana yake ni nini? Uchumi wa Mwanza unategemea uvuvi wa samaki. Ndio maana usipopiga picha kwenye ile sanamu ya Sangara sijui ni Sato, hauwezi kuonekana kama umefika Mwanza. Kwa hivyo Mwanza imekuwa ni kitovu cha biashara ya samaki. Lakini sisi hapa 78% ya wilaya nzima ni maji ya ziwa. Ingekuwa ni tamaa yangu kwamba wale wavuvi wangeunganishwa katika makundi, aidha serikali kuu ama serikali ya wilaya ione ni namna gani inaweza ikawapatia nyenzo nzuri za kufanyia kazi ya uvuvi, Rorya ingeendelea. Kwa mfano, wavuvi wetu bado wanatumia ngalawa, bado wanavua kwa kutumia kasia. Hii ni hatari kwa afya yao, lakini pia inadumaza uchumi wao, na vile vile imesababisha hata familia zao kutokuwa imara, kwa sababu baba akishafariki manake mama hawezi kuongoza familia au atashindwa kwa sababu anakuwa anakosa support. Nishauri kwamba hawa watu wangeangaliwa.
Namna ya kuweza kuweka katika makundi, kutafuta angalau hata boti 5 tu au 10 na vifaa vizuri vya uvuvi, wakapewa kwa mkopo, kwa maana kwamba wanapokwenda kuvua wakileta yale mazao wakiuza, kuna percentage inakatwa kwenda kulipa mkopo. Wangeweza kwanza kudhibiti uvuvi haramu, lakini pili kuwawezesha hawa watu kiuchumi, kwa maana kwamba wangekuwa na zana nzuri na mapato yao yangeongezeka. Mapato yao yakiongezeka, maana yake mapato ya halmashauri yataongezeka. Mapato ya halmashauri yakiongezeka, tutakuwa na hospitali nyingi, tutakuwa na zahanati za kutosha, tutakuwa na shule imara na makazi mazuri ya walimu. Tukiachana na hilo, watu wa Rorya hawajafundishwa fursa zilizopo hapa Rorya. Tunazo fursa nyingi sana. Jamii ya watu wa Rorya, baadhi yao ni Wajaluo. Wajaluo ni jamii ya watu wavuvi na wafugaji. Kilimo huwa ni kidogo sana. Na katika takwimu za wilaya, 15% ya mapato yanatokana na watu wanaofanya shughuli za biashara na uvuvi. 15% yanatokana na watu wanaolima. Sasa 80% ya wakazi wote wa wilaya hii ni wakulima. Unaweza ukaona kwamba wakulima wanachangia 15% at the same time, pamoja na wingi wao wa 80%, kwa muda huo huo pia hawa wavuvi na wafanyabiashara pia wanachangia asilimia hiyo hiyo kumi na ngapi? 15. Kwa lazima tuwaoneshe hawa watu walio wengi wanaofanya kazi ya ukulima ambao hauna tija, aidha namna nzuri ya kuboresha kazi yao ili kuongeza vipato, au kuona namna ya kubadilisha shughuli wanazozifanya. Na hii itawezekana kama tutakuwa na uchunguzi, kufanyike research, tuone ni mazao gani ambayo yanastahili kulimwa katika wilaya yetu, kwa sababu tunakabiliwa na ukame kwa wakati mwingine tofauti na majirani zetu wa Tarime. Ukikumbuka hata mwaka juzi kulikuwa kuna njaa, ile njaa ilitokana na ukame, jua liliwaka, mazao hayakufanya vizuri. Kwa hivyo kama tungefundishwa kwamba sasa tusiendelee tena kulima zao la aina moja au mahindi au mihogo, tuchanganye. Angalau tunaweza kulima pamba, au kama sio pamba tunaweza kufuga hata kuku, kwa sababu ni kilimo cha ufugaji ambacho hakihitaji eneo kubwa, lakini kina matokeo mazuri. Kwa hivyo waletwe wataalam, wakae na wale watu wengi wanaofanya shughuli hii ambayo ina contribute kidogo sana kwenye mapato ya serikali, waweze kupatiwa shughuli ambao wanaweza wakafanya iwakidhi kwanza maisha yao, lakini vile vile mapato ya serikali yaongezeke. Kwa hivyo mimi nadhani chanzo cha yote haya ni mdororo wa uchumi katika wilaya yetu ambayo inasababishwa na kutowekeza katika maeneo nyeti, katika fursa nyeti zilizopo kwenye wilaya yetu.
Naam, tayari baada ya kuzungumza kuhusiana na chanzo cha haya yote ambayo yanaletekeza yote kuonekana ni duni, je, nini kifanyike sasa ili kuweza kufanya haya mambo yakawafikia wananchi na wananchi wakajivunia kuwa ndani ya wilaya ya Rorya na hata wageni pia wanaotoka wilaya zingine wakimbilie kuja kuwekeza ndani ya wilaya ya Rorya?
Kwa ujumla, Mr. George, mimi nadhani hii elimu inatakiwa ifike si kwa Wanarorya tu, lakini Tanzania kwa ujumla. Kwa mfano, wewe na mimi ni vijana wadogo, lakini tunaweza kujifunza. Wapo wengine wanaoishi sasa hivi waliyaishi hayo maisha, na sisi tumeyasoma katika historia kwamba baada ya uhuru, baba wa taifa ambaye ni baba wa taifa hili na ni mzaliwa wa mkoa huu wa Mara, aliwahi kusema kwamba uhuru ni kazi. Na hakusema tu, Kauli mbiu hii iliandikwa katika vitabu na tunaisoma. Tulisoma namna ambavyo zamani watu walikuwa wakifanya kazi. Serikali ilikuwepo, lakini wanajamii pia walishiriki katika shughuli za maendeleo kwa asilimia kubwa. Kwa mfano, baada ya kutengwa kwa vijiji vya ujamaa, viongozi wa vijiji, viongozi wa kata na wilaya, kazi kubwa ilikuwa ni kuhamasisha wananchi wafanye kazi. Na hata rais wetu wa sasa anasisitiza hilo kwamba jamani, Watanzania tufanye nini? Tufanye kazi. Maana yake ni nini? Tufanye kazi binafsi, lakini vile vile tufanye kazi za kijamii. Kazi za kijamii ni pamoja na kujenga shule. Leo hii kwa mfano, kama tuna mpango wa kujenga darasa 5 katika kata kwa ajili ya shule ya sekondari, kama wananchi watakubali, watahamasishwa na wakahamasika, wakajenga madarasa kutoka chini angalau wafikie katika linta kwa nguvu zao wenyewe, kama walivyokuwa wanafanya zamani. Wanaitana watu, tunashirikiana, tunajenga madarasa. Walioko mbali, wana Rorya, wanaoishi nje ya Rorya wanaweza wakatuma fedha. Sisi tunaokaa hapa tunaweza tukafanya kwa nguvu zetu wenyewe, tukajenga madarasa. Serikali ikaleta nguvu kidogo, angalau ikapiga paa kwenye mabati. Hii katika nchi yetu itasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza bajeti ya matumizi kwa kazi ambazo wananchi wangeweza wakazifanya kwa mikono yao. Badala yake hizi fedha zingetumika kufanya kazi zile ambazo sisi kama wananchi hatuwezi kuzifanya. Kwa hivyo kama darasa linajengwa, mwananchi akichangia 50% ya ujenzi na serikali ikachangia 50%, ile 50 nyingine itatengwa kuja kufanya shughuli ambazo wananchi hawawezi kuzifanya, kama vile kusambaza umeme na kujenga barabara. Kwa hivyo ni waombe wa Tanzania na wananchi wa Rorya ambao mimi nawataka kabisa wawe ni watu wa mfano, kwa sababu Rorya iko nyuma sana. Tuondoe dhana ya kwamba serikali itatufanyia kila kitu. Tuondoke vijana tukafanye kazi, tuijenge nchi yetu kwa mikono yetu kama ambavyo mababu zetu na baba zetu wamekuwa wakifanya. Serikali itafanya, lakini haiwezi kufanya yote. Na kama nilivyosema, hata katika sekta ya elimu, wazazi wasifikiri kwamba kusema kwamba elimu ni bure basi hawahusiki kuchangia chochote. Na serikali iangalie hii sera upya. Kuna haja sasa ya kuona kwamba wazazi wanachangia katika kuhakikisha kwamba watoto wao wanasoma katika mazingira mazuri. Leo hii kijana wa Kitanzania akiambiwa aende akafanye shughuli ya ujenzi au shughuli yote ya kijamii, utasikia anasema tunatoa kodi, serikali tafute wazabuni. Maana ya kutafuta mzabuni ni kwamba serikali ijenge nyumba kuanzia msingi mpaka paa. Wakati tungeweza kujenga kwa 50% na serikali ikamaliza kwa 50%, ile 50% inayobaki ingetumika kutusambazia umeme, ingetumika kutuletea maji, kwa sababu sisi hatuwezi kutandaza mabomba kutoka pale Shirati mpaka hapa, hatuwezi kutibu maji, hatuna hiyo teknolojia. Kwa hivyo tunajikuta kwamba serikali inatumia gharama kubwa kwa kazi ambazo jamii inaweza ikafanya, eti tu kwa sababu serikali imesema elimu bure. Elimu sio bure, na siku zote hakuna kitu cha bure. Kila kitu kinachosemekana kwamba ni cha bure hakifai kwa mtu mwenye akili timamu, kwa sababu tunahitaji kuona kwamba wanafunzi wetu wanasoma katika mazingira mazuri. Kwa mazingira mazuri hawezi kuja bure. Tunahitaji kuona walimu wetu wanaishi katika majumba mazuri. Majumba mazuri hajengwi bure. Serikali ifanye sehemu yake, lakini jamii pia ifanye sehemu yake.
Asante sana Mr.